Hello, habari zenu. Nanobeatz hapa na hii ni video ya 5 katika ule mfululizo wa video za mafundisho ya uandaji wa muziki. Na siku ya leo nilikuwa kama nilivyowapa neno la utangulizi pale Facebook katika ile thread yangu ya kuhusu programs za kutengenezea muziki, nikasema kwamba watu wengi husema programu hii ni bora, hii ni bora kuliko ile, na hata wamefikia hatua watu wamekuwa wakiconcentrate zaidi katika ubora wa program, na huku wakiamini kwamba program zitawasaidia kutengeneza muziki bora, huku wakisahau kwamba program zenyewe ni kama vifaa, mkulima na jembe. Kama mkulima hajui kulima, jembe hata akipata jembe la dhahabu halitamsaidia kitu. Kitu cha muhimu kama producer au mtu anataka kuwa producer ni kujikita katika kujifunza kuwa producer bora. Akiwa producer bora, program yoyote atakayotumia bado atatengeneza kiwango kile kile cha muziki. Ni vile kujua tu kwamba hakuna program yoyote ambayo iko timilifu au iko kamilifu. Ni kile kitu cha muhimu kuangalia ni kwamba ujifunze program, kwanza ufanye utafiti kujua kwamba kitu gani watu wanaotumia program hii ni watu namna gani. Kwa mfano, watu hasa wanaofanya live performance, into live performance, wanaenda mahali ni ma DJs, wana mix tracks kadhaa na nini, wanatumia program inaitwa Ableton Live hata FL Studio. Watu wanao mix zaidi wanaletewa project kumix, wanatumia Pro Tools, wanatumia Logic, na watu unatengeneza mziki labda wa dance, mziki wa techno, FL Studio wanatumia. Sasa hiyo ni mifano tu, sijamaliza kila kitu na sijataja program zote kwa sababu program ziko nyingi tu saizi, hata nyingine sikuzitaja siku ile. Sasa mimi binafsi huwa napenda kutumia Studio One na sababu zangu, na kama wewe ungependa kujua, kwa hiyo hii ni video muhimu kwako. Sasa hapa kama unavyoona nimeshafungua Studio One bila kupoteza wakati. Ukishafungua hiyo ndio interface utaiona. Interface ni kama sura ya program. Sasa mimi ninachopenda zaidi ni kwamba inanionyesha program zote, inanionyesha project zote nilizofungua kwa mpangilio wa tarehe, na hata naweza nika right click kwenye project ikanionyesha matoleo yote nilosave ya hiyo ya huo wimbo, ya hiyo song. Kama nilisave mwezi ule, nilisave jana, nikasave juzi, nikasave na siku gani, inanionyesha na naweza nikafungua project hiyo niliyosave labda wiki mbili zilizopita na ikaniletea vile vile. Na kitu kingine, unaweza kufungua project kadhaa. Hapa tayari nishafungua project tatu, lakini mpaka nikiclick ndio utaziona. Wacha nisiziclick kwanza, nifungue project tu nyingine hapa. Unaweza ukafungua project kadhaa kwa wakati mmoja na ukakopi matukio mbalimbali kutoka project moja na kupaste kwenye project nyingine. Kwa nikuonyeshe mfano, hii ni project moja. Hebu jaribu kuplay.
Ya nini wewe uchoke, kwa nini bwana? Shika mana nawe utashikwa na Mola. Mi mbona nakazana, ya nini wewe uchoke, kwa nini bwana? Usikate tamaa.
Hii ni project moja. Labda nimependa hii percussion hapa. Ninaikopi na kuja katika project nyingine ambayo nilifungua sehemu nyingine. Hii hapa Shiro. Unaona, na yote naweza nikaplay hapa, ni play.
Hakika wewe ni mwema, nitakusifu milele. Matendo yako.
Naona ina play vizuri, wala haistuck wala ku wacha nifungue new, alafu na paste hapo.
Hakika wewe ni mwema, nitakusifu milele. Matendo yako ni ajabu sana.
Unasikia ile percussion iliyokopi kule iko hapa.
Na imeingia na wimbo kabisa, na imeingiliana kabisa na wimbo. Kwa sababu gani? Katika FL, katika Studio One unapo copy file labda MIDI ama audio ina synchronize na hiyo project. Kama ni tempo kusynchronize, kama hiyo beat ilikuwa ni tempo 120 na hiyo percussion inakuja ina match kabisa na hiyo percussion na hiyo tempo ya project hiyo. Sasa kwa sababu hii sio mahali pake, acha nifute, ilikuwa ni kwa ajili ya kuonyesha tu mfano. Na hizi zote ni hizi sababu zote ninazozitoa ni zangu binafsi. Unaweza kukuta kuna mtu mwingine ana sababu zake nyingine za kupenda program nyingine, na hiyo yote inatokana na mapendeleo yake binafsi na aina gani ya muziki anaofanya na jinsi gani anafanya muziki. Unaweza kubadilisha uso wa hii program vile unavyotaka. Kwa mfano, hii umeona ina rangi, hii rangi ni rangi ya zambarau, na hii ni rangi ambayo si rangi imekuja na program, ni rangi ambayo mimi mwenyewe wanaita kucustomize, nilibadilisha kwa sababu nilipenda hii rangi ilivyokuwa. Sasa unaweza kubadilisha rangi ya interface. Rangi unabadilisha wapi? Unakuja kwenye preferences, unakuja kwenye appearances. Sasa angalia kwenye hue shift hapa, ninaposogeza utaona rangi ikibadilika ya program ya simuona inabadilika. Umeona? Alafu unaweza kuja kwenye saturation. Wewe unacheza tu na hizi sliders mpaka unapata ile rangi unayoitaka. Luminance. Sasa ni vile wewe unavyopendelea. Ukiona umependa hivi ikiwa nyeusi sana, kuna mahali unaweza kuja hapa katika, ukipenda unakuja kwenye store preset, unaipea jina, labda mimi naiacha niipe nano. Nano. Okay. Kwa hiyo ukija kwenye kuload preset utaona hapo nano ipo. Nilikuwa nisha save preset kadhaa. Nano zambarau ndio hiyo, nano wine ndio hiyo, nano mgomba ndio hiyo.
2, 1, 0.